Edward alipoondoka na siku zilizofuata baada ya pale, kila siku kulipokucha nilikuwa naona ni siku ndefu sana. Lakini leo hii nikiwaangalia mlioko humo ndani wote, nasema kumbe Edward hakuondoka akatuacha peke yetu. Hakuacha watoto peke yao, wala hakuniacha mimi peke yangu. Aliniacha mimi na waume wengi tu. Nimeona Malaigwana ni hapa, nikatamani nisimame nikacheze, nikamwambia kaa kwanza, sasa hivi hujaruhusiwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amewaasa viongozi kuona kuwa wana deni la kuwatendea mema wananchi na kupuuza maneno ya watu yanayowakatisha tamaa ili wakumbukwe kwa mazuri hata wanapokuwa hawapo duniani. Simbachawene ameyasema hayo wakati wa hafla ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kufariki Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, ambapo ndugu wamepata wasaa wa kufanya ibada ya shukrani.
Mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa ambaye sasa ni mwaka mmoja kutoka wakati Mungu amemchukua. Maisha ya baba huyu yanaakisi na yana mwangwi mkubwa hata wakati ambapo amelala. Sisi sote tuna wajibu wa kujifunza na kuenzi maisha ya mtu huyu ambaye kwa kweli kama hatukujua basi tujue kwamba alibarikiwa sana. Heshima anayoipata leo tunapotimiza mwaka mmoja toka atutoke ni kama inafanana kwa uzito ule ule kama ambavyo tulipokuwa naye. Inafikirisha na pengine ni wajibu wa sisi sote kutafakari kwamba sisi itakuwaje siku tukiondoka hapa duniani. Wasemaji wengi wamesema na wengine wameimba na wengine wamebakiza moyoni ambayo hawajayasema. Jiulize wewe utakapokuwa umeondoka katika dunia hii, utasemwa hivi anavyosemwa mzee Edward Lowassa? Lakini moja ambayo nimejifunza, tunapoishi na tunapopata fursa ya kuishi, tutende mambo mema, na kipimo chake hakitaonekana wakati unapokuwa ukiishi, kwa sababu wakati maisha yanaendelea, in a moving life, kuna conflicting thinking. Kila mtu anafikiria hivi, huyu ana maslahi haya, huyu ana maslahi haya. Mara nyingi huwa yanatuyumbisha, na hasa tunaopata nafasi za uongozi. Na hapa nizungumzie uongozi mdogo kabisa, mdogo kabisa wa nyumba 5, 10, wa familia, wa mtaa, wa kijiji, wa kata, wa wilaya, wa mkoa na hata wa kitaifa. Ni lazima tujione tuna deni na ahadi yetu ni kwa Mungu, ni uhalali tulionao ambao umetokana na watu tunaowaongoza. Mdogo wangu Olimili amesema kwamba msingi wa nafasi zetu za uongozi ni watu tunaowaongoza. Kukubalika kwetu na maksi zetu ni watu tunaowaongoza. Kwa hiyo uhalali wetu utatokana na maoni ya watu tunaowaongoza na si vinginevyo. Hata kama sayansi inataka tufanye hivi, hata kama sheria inataka tufanye hivi, vyote hivi vilizaliwa na hekima na busara. Kwa lazima tuishi katika hekima na busara ya kimungu, ili siku moja tukimaliza tuambiwe, naam, huyu alifanya vizuri, hata tunapokuwa hatupo, kama ambavyo imetokea kwa mzee wetu. Shuhuda bado ni nyingi, na leo nimezisikia, na sisi ambao hatuishi huku tunakaa mbali, kumbe namna tunavyomzungumzia marehemu hayati Edward Lowassa huko tuliko sisi ni tofauti na mnavyomzungumzia nyinyi huku. Leo nimepata somo, nimetambua, nimeelewa. Kumbe mtu anapaswa kuanza kukubalika kuanzia nyumbani, halafu akakubalike mbali.
Lakini nimesikia maneno mengi yamesemwa, na pengine siasa imechukua sehemu kubwa, kwa sababu familia hii ni familia ya siasa, na huwezi kuitenganisha siasa na familia hii hata ufanyeje. Na hata kila mmoja, sio tu wanakadeti, hata nikimwangalia Bob namuona ana element ya siasa, anakosa nafasi tu. Nikimwangalia na yule dada yetu mwingine anaitwa nani yule Pamela, naye nikimwangalia naona kuna elements za siasa, ila unaona tu nafasi za viti maalum ni chache. Sasa jambo moja sikuwa nalijua, sikujua kwamba mama naye kumbe ni jiwe kweli kweli. Mama naye ni mwanasiasa, kwa sababu kuimudu hadhira kama hii sio jambo jepesi. Yamesemwa mengi na mazuri juu ya rais wetu. Sasa mimi si mhubiri, lakini nakumbuka kuna kitabu cha Luka Mtakatifu ambacho kimesema kwamba Yesu alifika hatua akasema, jamani, hakuja kwa ajili ya kuwahubiria wasio na dhambi, bali kuwahubiria wale wenye dhambi. Nimenukuu kwa ujumla jumla, mimi sio msomaji mzuri wa Biblia. Mimi nidhani nilikotoka huko mimi ningekuja niwaambie hapa juu ya uzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikadhani mimi ndio nina uelewa mkubwa wa kuja kuwaelezeni hapa, na pengine hata kufikiria kuwakumbusha kwamba tumempitisha kuwa mgombea wetu kwa miaka mingine mitano, maarufu kwa mitano tena, lakini kuambia mengi na mazuri aliyoyafanya kwa nchi hii katika kipindi cha miaka mitano iliyopita. Na nikafikiri niandae mafuta ya kutosha ili nikianza kusema nisikike kweli kweli. Baada yake nimebaki na shangaa, kumbe mimi ndio natakiwa kufundishwa uzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Imeanzia kanisani, baba askofu akasema, mchungaji akasema, na wote wananiambia nipeleke salamu, nipeleke salamu. Lakini Malaigwana ni wakasema, na bado wameniambia wanataka waniite pembeni, wanipe na mikoba mingine nipeleke, niko tayari. Lakini viongozi wote wamesema, mbunge kasema, mbunge wetu Afrika Mashariki Walimia akasema, na wote waliopata nafasi na hata washereheshaji wamesema yaliyo mazuri na makubwa kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwahakikishie, mimi ni mjumbe sahihi kabisa wa kuyapeleka haya. Nitayafikisha kama yalivyo, na nitawaambia wakitaka makada wa kwenda kuambia wasiomjua Dr. Samia Suluhu Hassan waje wawachukue huku Monduli. Maana wale wazee Malaigwana ni wakiondoka na zile bakola na zile fimbo zao zile, wakaenda wakapiga tu ule maneno yalikuwa yanapigwa hapa, kama hujaelewa hautaelewa kesho wala hautaelewa na huko mbinguni, kwa sababu wanafikisha ujumbe kwa nguvu kubwa na kwa hisia kubwa. Nataka niseme nimefurahi sana na nimeridhika na namna ambavyo familia hii imetuandalia siku hii, lakini pia tuwashukuru familia kwa kuona haja ya kutukaribisha. Mngeweza kusema mnabaki wenyewe, mkaitana na Warangi tu hapo Kondoa, mkawatumia basi la Kimbinyiko ikawaleta hapa, mkaita wazee wachache wa kutoka hapa Monduli wakaja hapa, lakini mmetuita watu wa karibu maeneo mbalimbali, karibu watu wa maeneo yote ya nchi yetu tumewaona, na wengine wametoka nje ya nchi. Hii ni hazina kubwa, hazina kubwa ya familia ambayo inayo iliyoachwa na baba bora ambaye leo hatunaye. Tunamshukuru sana huyu baba na tunawashukuru kwa kutukaribisha ili tuje kama tulivyosikitika na ninyi, lakini leo tufanye ibada ya shukrani kwa Mungu, lakini ibada ya kuenzi na kuheshimu utukufu wa Mungu kwa familia hii, na kama nilivyosema pale kanisani kwamba mmeimarika sana. Tulivyowaacha siku ile na tulivyowakuta leo mnatofautiana sana. Kwa hiyo nikupongeze sana Mama Regina kwa kuwa jasiri, kwa sababu huna namna, huna namna, lazima uwe jasiri kwa kutunza na kuifanya familia hii iendelee kuwa bora. Nilisema pale kanisani kwamba ninamfahamu Fredi kwa siku za karibuni. Hakuwahi kuwa rafiki yangu, lakini nimemuona kama ni mwanasiasa mahiri mwenye uwezo mkubwa sana sana. Sasa maneno aliposimama hapa yakasemwa, unasema naam, huyu ni mbunge, huyu ni kiongozi zaidi ya nafasi aliyonayo, lakini huyu ni Edward Ngoyai Lowassa. Unaona kabisa. Kwa hiyo nakupongeza Mheshimiwa mbunge, endelea kuweka mtaji wa watu, endelea kuwa mkarimu kwa watu, endelea kutenga muda wako kuwa na watu. Hawa ndio wanaotufanya tutimize ndoto zetu katika siasa. Mama, mmeshukuru, mshukuru Mheshimiwa Rais, na kwa maana hiyo mmeshukuru serikali yake ambayo sisi tunamsaidia. Lakini Mheshimiwa mbunge ameshukuru sana consistently, namshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa sababu mimi najua namna ambavyo Mheshimiwa Rais aligusa familia hii katika kipindi cha magumu yaliyokuwa mnapitia. Lakini Mheshimiwa Rais bado hata sasa anaendelea kuwa karibu sio tu na familia hii, bali na familia zote za viongozi wakuu wastaafu na walio ambao Mungu amewachukua katika nchi yetu. Kuwatunza viongozi hawa wastaafu pamoja na kuziangalia familia zao wanapokuwa wametoweka ni miongoni mwa values au misingi inayokuza na kuimarisha amani katika taifa letu. Kazi yangu mimi pamoja na majukumu mengine ni pamoja na hii ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuwaangalia familia hizi. Nataka niseme Mheshimiwa Rais anawapenda Watanzania wote, anawapenda viongozi waliofanya kazi kabla yake, na anawapenda wasaidizi wake kama sisi. Upole wake lakini ushupavu wake katika maamuzi umepelekea haya mengi ambayo mmesema yanatekelezwa nchi nzima. Na katika kipindi ambacho toka tupate uhuru tumepata fedha za kutosha kutokana na haiba na personality yake. Ndio maana hata kipindi tulipopitia majanga makubwa ya kidunia kama ugonjwa wa corona, sisi tuliendelea kupata pesa na kujenga miradi. Tumejenga madarasa kuliko kipindi kingine chochote, tumejenga vituo vya afya kuliko kipindi chochote, tumejenga miradi mikubwa kama ya reli ya mwendo kasi, tumejenga uzalishaji wa umeme ile hydropower, kwa sababu wakati marehemu anaondoka ilikuwa imefikia asilimia chini ya 30. Leo tumewasha umeme na umeme unapatikana na unasaidia nchi katika kujenga uchumi. Miradi hiyo na mingine mingi ambayo iliachwa yote Mheshimiwa Rais ameitekeleza. Ni PR yake ndio inayotusaidia kupata fedha hizi, vinginevyo isingekuwa rahisi. Kwa hiyo tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana wajibu huo, lakini huruma yake ni sehemu nyingine ya utaratibu wake wa maisha. Nitapeleka salamu za Mama Regina na Mheshimiwa mbunge mwanafamilia Fredi kwa mama, lakini nitapeleka salamu za Malaigwanan na pia nitapokea zilizosalia ili niweze kuzifikisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eneo jingine katika kumalizia ni lile lilosemwa na rafiki yangu Fredi juu ya namna ya kujenga vizuri eneo hili la kumbukumbu ya kiongozi huyu mkubwa ambaye mpaka leo watu bado tunakuja hapa. Ni vema mwakani tukija katika kumbukumbu sasa ya miaka miwili tukute hapa pana sura ya tofauti. Bobu alinitumia ile ramani, na nikiangalia Bobu anaongea kwa heshima sana, ni kama anafikiri serikali inaweza ikabadilisha ile ramani. Ramani ile ni nzuri kwa kweli, kama itakaa hapa itapendeza sana, na kwa hiyo serikali haiwezi ikabadili maoni yenu hayo, lakini pia serikali inaweza ikaja na mapendekezo yake ya namna ambavyo tutashirikiana na kuhakikisha kwamba kile mnachokifikiria kama familia kinatokea, na itakuwa ni sehemu ya furaha ya familia, lakini jamii hii ya Monduli na Watanzania wote na wageni wote watakaofika mahala hapa, kwa sababu kitakuwa ni kitu cha kipekee sana. Nilimjua waziri wangu mkuu Edward Lowassa kwa sababu nilifanya naye kazi, na mimi nikiwa bado kijana mdogo. Sikuwahi kuona anapenda vitu vibaya. Alikuwa ni mtu wa kupenda vitu vizuri. Kwa hiyo tumuenzi. Kwa hiyo tumuenzi kwa kuhakikisha kwamba eneo hili la nyumba yake ya milele basi linafanana na hadhi, haiba na utanashati wake. Yule baba alikuwa mtanashati, sio mchezo. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kinachofanana na yeye. Tutakuwa tayari na nyinyi mwe tayari kupokea maoni yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa na double standard. Lazima tutengeneze utaratibu mzuri, tuwe na kanuni nzuri ambazo na wengine na wengine na wengine watakao kuja watafanyiwa hivyo, lakini bila kubadilisha matarajio na maono na standard ya familia. Ndugu zangu, nimalizie kwamba leo tumeshiriki hapa na familia tukisema mambo mengi mazuri na makubwa aliyoyafanya baba yetu aliyelala hapa, Mzee Lowassa. Mtu huyu alijua kusema na alikuwa msemaji mzuri sana. Mtu huyu alijua kujenga hoja, alikuwa na uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Ukitaka kipimo chake anacho Fred, ila nimeongeza Fred anataka ufunguke zaidi. Unazuia zuia kipaji chako, open up. Mtu huyu alikuwa ni mtu wa maamuzi na wa viwango vya juu katika kila standard. Leo amelala, hawezi kusema, hawezi kufanya chochote. Jukumu linalobaki ni la sisi tunayempenda sana, tuliokusanyika hapa tukaacha shughuli zetu, lakini na wale ambao hawakupata nafasi, wanaomjua na wangetamani wewe na sisi hapa. Sasa ni kazi yetu sisi, kwa sababu yeye hawezi kuomba tena. Tunaamini roho yake inaishi, anasikia, anatuona. Tumuombee sana, tushiriki pamoja na familia katika kumuombea. Ni kwa namna hiyo peke yake ndiyo tutakuwa tunafanya adhimisho la kweli la ibada ambayo tumeifanya leo. Tusifanye ibada tu tukimaliza pale basi tunaondoka. Tunasema tulikuja kula nyama kwa sababu alikuwa anaandaa nyama. Tumekuja kunywa soda kwa sababu alikuwa anaandaa soda. Tunapokunywa soda, tunapokula nyama, tunaposhirikiana na familia, pia tukumbuke kumuombea, kwa sababu sasa yeye hawezi tena. Nipongeze sana Fredi. Kama kuna maneno ambayo nitatoka nayo hapa, ni neno nililosema kwamba wewe si mkamilifu na baba yako hakuwa mkamilifu. Hata mimi ninayesema hapa si mkamilifu, hata askofu si mkamilifu, hata mkuu mstaafu wa jimbo si mkamilifu, hata mchungaji si mkamilifu, na hata mama yetu si mkamilifu. Kila mmoja si mkamilifu. Ni katika kuto kukamilika huko ndipo tunapokamilishana. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kwa upande wake, mke wa marehemu Bi Regina Lowassa amesema wamepata faraja baada ya kuona mkusanyiko mkubwa wa watu uliofika nyumbani kwao, huku mtoto wake ambaye ni mbunge wa jimbo la Monduli Fred Lowassa akiomba serikali kuharakisha ujenzi wa makumbusho yatakayoonyesha mambo aliyoyafanya waziri huyo mstaafu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum. Sikusahau, nilikuwa natafakari jinsi ya kuanza nisije nikaanza kujibu badala ya kusalimia. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema, Mungu ni muweza, Mungu ni yote katika yote.
Kama hii ambaye nadhani zaidi ni kesho tarehe 10, lile jambo lilipotokea, Mungu alipoamua, na siku zilizofuata baada ya pale, nilikuwa kila nikiangalia sikujua tungeweza kufika mwaka ukaisha. Lakini angalia Mungu alivyo wa ajabu. Leo hii tunamaliza mwaka, si ndio ndugu zangu? Nasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pili ni washukuru sana sana nyote mlioko hapa. Nyote mlioko hapa, kwa sababu najua mmekuja sio ninyi tu, mmekuja hata kwa niaba ya wale ambao hawakuweza kufika. Karibuni sana sana. Edward alipoondoka na siku zilizofuata baada ya pale, kila siku kulipokucha nilikuwa naona ni siku ndefu sana. Lakini leo hii nikiwaangalia mlioko humo ndani wote, nasema kumbe Edward hakuondoka akatuacha peke yetu. Hakuacha watoto peke yao, wala hakuniacha mimi peke yangu. Aliniacha mimi na waume wengi tu. Nimeona malaigwana ni hapa, nikatamani nisimame nikacheze, nikamwambia kaa kwanza, sasa hivi hujaruhusiwa. Lakini yote ilikuwa ni furaha, ni furaha kubwa kuona kwamba bado nina waume wengi sana, sio tu Masaini peke yake, lakini pia hata na nje ya Masaini. Watoto wangu wana wazazi, wana mama, wana baba, sio hapa tu bali hata nje ya hapa pia. Kwa nikiona nyuso zenu nilipoziona leo, nilisisimkwa sana sana na bado nasisimkwa. Nasema asanteni sana na karibuni sana sana nyumbani kwetu. Edward angeamka leo hapa, angeangalia, mimi naamini angerudi na akalala tena kwa amani kabisa, akijua ameondoka hajaacha watoto pweke. Na mimi kuanzia leo, kusema ukweli, napata nguvu mpya nikijua na umma mkubwa sana nyuma yangu, nikijua na umma mkubwa sana nyuma yangu mimi. Kwa hiyo mimi kwa sababu sikupewa kazi nyingine kubwa ni kukaribisha, naomba nisiendelee sana, niseme tu karibuni mno nyumbani kwetu. Tunaomba tushare kile tulichokuwa nacho kidogo, utakachookota utatusamehe, kama alivyosema mwanangu kule kanisani, kama tuliokuwepo. Baba alikuwa anajua kuandaa hizi shughuli, sisi ndio tunajifunza. Kwa hiyo ukipata maji leo, ukipata soda, muhimu ni kwamba tumekuwa pamoja siku ya leo ya kumkumbuka baba yetu sisi wote. Niwashukuruni sana, asanteni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Naomba nimalizie na wimbo ambao tafakari maneno yake, huwa naona ndio wimbo ambao baba yetu au mimi huwa namuita sana Baba Kadeti aliuishi. Kwa hiyo tunapoimba naomba tafakari kila neno, kila sentensi, na haya ndio yalikuwa maisha ya Edward mpaka siku Mungu anamchukua. Na huu wimbo ni Bwana u sehemu yangu. 1, 2, 3. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katikati safari yangu ntatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu ntatembea na wewe. Mali mali hapa sikutaka, ili niheshimiwe, naya nikute mateso, sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe. Heri heri nikute mateso, sawa
sawa sawa na Niongoze safarini, mbele mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Pamoja pamoja
Makofi ya kutosha kabisa.
Mzee Edward Lowassa alifanya mengi sana, lakini msingi wake mkubwa ulikuwa ni amani, afu watu wapendane, na mwishoni kusimamia maendeleo, kusimamia kwa dhati maendeleo ya watu, ya wananchi. Na amefanya hivyo, mimi naamini sana, lakini kwenye misingi ambayo pia ilikuwa inajengwa na hofu ya Mungu.
Naye mbunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki James Ole Millya ameeleza mchango wa Lowassa kisiasa.
Sisi wadogo na wachache ambao tumelelewa na mzee Lowassa kwa namna nyingi sana, tutamkumbuka milele. Mimi mzee Lowassa kwa mara ya kwanza namkuta, namfahamu nikiwa hapa Monduli Moringe, nikisoma shule ya sekondari hapa Moringe. Kwa hiyo ni miaka mingi iliyopita, lakini baadaye nikiwa chuo kikuu mwaka 2003 akiwa anapambana haswa ili uchaguzi wa 2005 CCM iweze kushinda kwa kishindo.
Tunapoadhimisha huu mwaka moja, ni ngumu sana kujua tuseme maneno gani. Sisi Mheshimiwa Lowassa amekuwa kiongozi, amekuwa baba, amekuwa rafiki, amekuwa mshauri mkubwa katika maisha yetu.
Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa alizaliwa mwaka 1953 na kufariki dunia Februari 10 mwaka 2024.